Katika uchaguzi wa mwaka huu tunataka kasi ya maendeleo iliyoletwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tuisukume kwa kasi, maisha ya watu yaweze kubadilika. Serikali yetu inatengeneza uongozi kuanzia ngazi ya chini, ngazi ya chini kwa watu walio karibu na wananchi, mwenyekiti wa mtaa na mwenyekiti wa kitongoji na mwenyekiti wa kijiji. Kwetu sisi ni kiongozi muhimu, hatumchukulii kama kiongozi mdogo. Na ndio maana uchaguzi huu mtaona sisi serikali nzima tumeamua kwamba tuusimamie kwa haki ufanyike, wapatikane viongozi watakaojibu shida zenu wakati wote. Serikali hii tunayotaka kuiongoza ya mitaa, tunataka iwe serikali inayojibu matatizo ya watu, inayozungumza shida za watu, inayowasikiliza watu wakati wote, ijihusishe na taabu na shida za watu na itatue shida zao. Na haiwezekani serikali hiyo ikapatikana kama hamtajitokeza kupiga kura. Nataka niwaombe watu wa Namonge wote tujitokeze siku ile, twende tukapige kura. Na tukifika kwenye kituo usihangaike na maneno mengine. Panga mstari. Ukisha kupanga mstari, nenda kwenye daftari, utakuta jina lako, utakuta mawakala wamo wa vyama vyote, wa CCM utamkuta na wa Njonginjongi utawakuta. Usihangaike nao, wakala wako yupo. Angalia jina lako, piga kura yako, ondoka kwenye kituo, subiri matokeo jioni. Matokeo yatakapotoka tujiandae kushangilia, kwa sababu sisi tumekubaliana na tumejipanga kushinda. Tushinde na tuchukue vyote. Ninataka wananchi wa wilaya hii na Watanzania wote mwaka huu tujitokeze kwa wingi tukapige kura. Wangapi watakwenda kutupigia kura tarehe 27? Nione mikono yao.